TBC Habari kwanza muktasari. Rais Jakaya Kikwete akaribisha kampuni mbalimbali za Kidachi kufika nchini kuwekeza katika sekta za maendeleo ikiwemo mafuta na gesi. Spika wa Bunge Anne Makinda awataka wabunge kuacha kutumia lugha za kuudhi na kudhalilisha wanapochangia mijadala mbalimbali bungeni, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Wakazi wanaoishi kando ya mto Mara katika wilaya ya Butiama wapewa siku 7 kuondoka mara moja katika eneo hilo. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ahutubia bunge la nchi hiyo kwa mara ya kwanza na kuahidi kuunda serikali ya viongozi watakaowahudumia wananchi badala ya kujilimbikizia mali. Na katika michezo, waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo aunda kamati ya kuisaidia Taifa Stars kwenda Brazil. Msomaji wako usiku huu ni Elisha Elia.
Habari za usiku mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem, habari za kitaifa, habari za Afrika, habari za uchumi na biashara na hatimaye habari za michezo na burudani. Tunaanzia na habari kutoka nchini Uholanzi ambapo Rais Jakaya Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa kampuni mbalimbali za Kidachi na kuwataka kufika nchini kuwekeza katika sekta za maendeleo ikiwamo sekta ya mafuta na gesi, hazina ambayo imegundulika hapa nchini hivi karibuni. Dkt. Kikwete ametoa wito huo katika meza ya mazungumzo kati ya wamiliki wa kampuni kubwa za kibiashara na uwekezaji kutoka nchini Uholanzi, ambapo Dkt. Kikwete amefuatana na mawaziri mbalimbali. Prudence Constantine kutoka Uholanzi ameandaa taarifa inayosomwa na Zaituni Mkwama.
Ziara ya Rais Jakaya Kikwete nchini Uholanzi lengo lake likiwa ni kuimarisha ushirikiano miongoni mwa nchi hizi mbili. Msukumo wa kiuchumi ukawasababisha viongozi hawa kuzungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo suala la uwekezaji katika sekta ya mafuta na gesi ambalo ni eneo jipya linalohitaji ushirikishaji wa nchi ambazo zimewahi kupita mazingira kama hayo. Akiwasilisha mada katika mazungumzo hayo, Dr. Kikwete amesema Tanzania imejaliwa rasilimali ambazo zinaweza kuwa na manufaa makubwa kwa wawekezaji endapo zitatumika vizuri.
So I came here to consolidate these relations. And over the many years we have received generous support that for our development, and it has made a huge difference. We are what we are in many ways because of the support that we've been getting from the Netherlands. But of course, this time around, besides discussing government cooperation, we also thought we meet the private sector, because aid alone is not enough. We really need now to promote aid, we want to promote investment, we need to promote trade, and this is the way to go. So for me, getting this opportunity is really one of those important events. Netherlands is one of our major sources of investment for the country. The Netherlands is among the top 10 investment countries in Tanzania. I think the record we have is we have 155 investment projects by December last year, valued at $927 million. 13,500 jobs have been created by these companies. But we believe we could do more. Could do more. Could do more because in the sense that the investment opportunities in Tanzania abound. Yeah. And the investment climate is conducive, we are friendly with private sector participation, and we like to see more and more Dutch companies come and invest in Tanzania. We have opportunities in agriculture. We had discussions this morning with the sector. In agriculture, we're interested first in food production, the areas of food production. Our focus now is rice production, but also we want to produce sugar, more sugar. We have the land, we have the river valleys, the climate is conducive. We want to produce sugar for ourselves, but also for the neighborhood.
Right now, production of sugar is about 380,000 tons.
Maeneo mengine ni pamoja na maendeleo ya viwanda, usindikaji, kilimo na madini ya aina mbalimbali, huku akitoa mfano wa madini ya dhahabu ambapo Tanzania ni nchi ya tatu baada ya Afrika Kusini na Ghana. Pia amezungumzia nia ya serikali kupanua bandari ya Tanga, ya Dar es Salaam na Mtwara ili kuharakisha kuboresha usafiri na bidhaa na huduma miongoni mwa Watanzania na majirani zake. Kwa upande wake, waziri wa masuala ya kiuchumi nchini Uholanzi Henk Kamp, kwa niaba ya wenzake, ameeleza kufurahishwa na utayari wa Tanzania katika kuwawezesha na kudumisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na watu wake.
Orientation phase, and here is where we come in. It was a pleasure to receive a delegation. We organized our gas production and its institutional and legal structure. And this month of October, my energy envoy, Mr. René van der Linden, visited your country. Some of them were responsible for dredging the port of Dar es Salaam, designing Tanzania's port master plan, and rehabilitating Julius Nyerere International Airport. And furthermore, other companies around this table have vast experience in operating deep offshore gas wells and in operating Europe's biggest gas terminal. And my point is, these companies are 2030 to see.
Mara baada ya kuwasilisha, kiliendeshwa kipindi cha maswali na majibu, lengo likiwa ni kuwaondolea washiriki dukuduku na kuwapa mwanga zaidi kuhusu fursa zilizopo Tanzania. Katika ziara hiyo, Dr. Kikwete amefuatana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda, waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali nchini ikiwemo taasisi ya sekta binafsi TPSF.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa yake Prudence Constantine kutoka Uholanzi kama ilivyosomwa hapa studio na Zaituni Mkwama.